Tuangalie kuhusu baraka za kiagano. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15. Biblia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate pokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, neno kwa jinsi ya kibinadamu lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaongelea habari za baraka za kiagano. Ziko baraka tunazoita baraka za kiagano. Haina maana kwamba huwezi kubarikiwa nje ya agano, lakini baraka nje ya agano haziwezi kukusaidia chochote. Zitakusaidia tu duniani hapa, lakini haziwezi kukusaidia chochote katika ufalme wa Mungu. Kwa nataka nieleze kwa habari za baraka za kiagano. Ibrahim mtumishi wa Mungu, huyu aliitwa na Mungu kutoka nchi ya Uru ya Wakaldayo ili aende mahali ambapo Bwana atakapomwonyesha na kumbarikia. Kwa akaitii sauti ya Mungu akachukua hatua. Na popote palipo na utii, maana yake kuna imani. Hauwezi ukatii bila kuwa na imani. Kwa hiyo kuna mtu ana utii, maana yake na imani. Kwa Ibrahim aliitii sauti ya Mungu, akachukua hatua sawa sawa na maagizo ya Bwana, akaondoka mahali alipokuwa. Haikuwa jambo jepesi kuondoka kwenye nchi ya kwake na ndugu zake na watu wake, anaambiwa waache ambako Mungu anataka uende. Mungu alitaka kumtengenezea taifa kubwa. Mungu alitaka kumfanya kuwa baba wa watu wengi. Kwa hiyo anampeleka katika nchi ya Kanaani. Kwa jambo la kwanza tumeona hauwezi ukatii kama hautakuwa na imani. Vyote hivyo viwili vinaenda pamoja. Na tumeona pia kuna baraka za ndani ya agano na baraka zinazokuja nje ya agano. Baraka maana yake ni uwezo wa Mungu unakuwa juu yako kukuwezesha katika chochote unachokihitaji. Aliyebarikiwa na Mungu anageuza jangwa kuwa na mito na vijito. Anageuza jangwa kuwa na misitu. Aliyebarikiwa na Mungu anageuza mazingira magumu, baraka zinamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Usishindane na aliyebarikiwa na Bwana, maana baraka zinamfuata. Kazi za mikono yake zinaleta matunda. Kwa huyo ndiye aliyebarikiwa na Bwana. Yakobo aliondoka na fimbo tu mkononi mwake. Mungu alichombarikia alipokwenda kule kwa kuoa, Biblia inasema alimpa mke, alimpa na watoto, alimpa wake. Alianza na Lea, baadaye akapewa Raheli, akapewa na watoto. Baadaye anasema akasimamia mifugo ya mkwe wake. Kulikuwa na ukame, mifugo haiongezeki, lakini kwa kuweko kwake mifugo ikaongezeka. Baba mkwe akasema, hauwezi ukanitumikia, nimekuwa na utajiri mkubwa huu bila kukupa ujira, chagua. Akasema, ninahitaji unibariki, ujira wangu iwe wale kondoo wenye madoadoa watakaozaliwa, iwe ujira wangu.
Na kwa kuwa kondoo wa madoadoa walikuwa nadra, kwa kundi zima lilikuwa kama kondoo wa madoadoa ni asilimia kidogo. Akasema huyu mtu ameomba kitu cha ajabu sana, ameomba ka kitu kadogo kweli kweli. Hakuchelewa kumwambia, akamwambia sawa. Yule bwana alienda mbele za Mungu wake, akatengeneza fimbo, akaibambua ikawa na madoadoa, akachomeka mahali ambapo kondoo wanakunywa maji, na kondoo wengi wakati huo walikuwa wana mimba. Kila kondoo aliyekunywa maji na kuangalia ile fimbo alizaa mtoto aliye na madoadoa. Akashangaa kwamba kondoo sasa wamekuwa wengi wenye madoadoa. Akasema umefanya kitu gani? Akasema saa hizi ninabadilisha. Akamdanganya tena, akasema wenye milia, maana yake wenye michirizi. Ni ngumu sana kukuta kondoo namna hiyo. Akafanya vivyo hivyo tena, kondoo wote wakawa wanazaliwa wenye milia. Tunaona mtu mwingine ambaye pia alikuwa amebarikiwa, anaitwa Yusufu. Alipokwenda kwenye nyumba ya Potifa kama mfanyakazi, zile kazi alizokuwa akizisimamia zilikuwa zinastawi. Akipewa kusimamia mifugo inaongezeka, akipewa kusimamia mashamba, hata kama kulikuwa na ukame hayastawishi, yanastawisha. Akipewa kusimamia chochote kinaongezeka. Na wakajua kwamba hizi baraka zimekuja na huyu mtu si wa kawaida, wakampenda sana. Lakini yule mke akamfanyia vituko, hatimaye akafungwa gerezani. Biblia inasema hata gerezani nako alibarikiwa. Nataka nikwambie, aliyebarikiwa na Bwana, hata ukimtupa jalalani anastawi, hata ukimkataa anastawi. Lazima utamtafuta. Wana wa Israeli walikuwa wamemkataa ndugu yao, kumbe walikuwa wamekataa baraka, wakaenda kumfuata kule kule Misri. Nataka nikwambie kitu. Inawezekana ndugu zako wamekukataa, wamekutenga. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana watakutafuta. Wale wanaokudharau, kama umebarikiwa na Bwana, ninataka nikwambie watakufuata na neno la Mungu litatimia kwako. Sisi sio wanyonge, sisi sio dhaifu, sisi hatujashindwa, tunaye Bwana wa mabwana. Ndio maana nataka nikwambie, kubarikiwa si kuwa na vitu, bali vitu vinakufuata. Hakuna mtu aliyebarikiwa ambaye vitu havimfuati. Nataka ukabarikiwe shuleni, ukabarikiwe mashambani, ubarikiwe mifugo yako, ubarikiwe popote. Jifunze kubariki kazi ya mikono yako, jifunze kubariki uzao wako. Tamka baraka, jitamkie baraka, usijilelee maneno ya kushindwa. Wewe unajitamkia tu maneno magumu, unajilani mwenyewe alafu unatulaumu. Usijitamkie kwamba mimi ni masikini, mimi ni mnyonge. Mbingu zinakutambua wewe si masikini, bado siku yako ya kutoboa. Usijiite masikini, usijione duni, usijione mnyonge, tembea kifua mbele. Sina, sina, sina kila wakati. Anza kujikilia, anza kupokea. Wewe umebarikiwa na Bwana, hivyo vitakuja maadamu unaishi. Biblia inasema ziko baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim, na hizo ni haki yetu kwa njia ya imani. Anasema kwa njia ya Yesu Kristo tunakwenda kupokea zile baraka za Ibrahim kwa njia ya imani, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tu uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo sisi ni washindi, sisi tunazo nguvu, tunao utajiri ndani ya Yesu Kristo, tumebarikiwa na Bwana. Siku moja Mungu anaweza kubadilisha kila kitu. Maadamu unaishi, maadamu bado una maono ndani yako, yale maono yasife, maono yako yaliyoko ndani yako yasife. Mungu atayatimiza.
Mungu atayathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mwanzo sura ya 12. Unaona, baada ya kutii kwake Ibrahim, Mungu anaanza kusema. Ngoja nikwambie kitu wapendwa, wengi tunataka tubarikiwe, lakini hatuko tayari kutii. Baraka ziko mwisho wa utii wako. Utakapotii, wakati mwingine unatii jambo unaona kama ni vile la kukudhalilisha, la kukushusha, lakini alimradi Mungu amesema. Nataka nikwambie usiwe na mashaka, tii. Nataka nikwambie baraka za Bwana ziko baada ya kutii kwako. Maana imani bila matendo imekufa. Dinari ni ile ile mbele za Bwana. Wote ni watumishi wa Mungu. Usijione duni, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kufanya kazi yoyote ile kwa uaminifu. Ukiambiwa kupika kanisani, pika kama vile unamtumikia Bwana. Ukiambiwa kufanya usafi, fanya kama vile unatoa sadaka yako kwa Bwana. Usione kwamba ni adhabu, ni kazi ya watu duni. Unapotii na kufanya kazi ya Mungu, ziko baraka. Ibrahim aliambiwa ondoka, chukua hatua, usikae hapo hapo. Unasema Mungu akubariki, lakini umekaa, hauchukui hatua, hausikilizi sauti ya Bwana. Msikilize Mungu kisha chukua hatua. Usiwatazame wanadamu. Ibrahim angeweza kufikiri ndugu zangu watasemaje, watanielewaje, lakini aliyemuita ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Baada ya utii utaziona baraka za Bwana. Kwa unabarikiwa wewe na uzao wako. Mungu anakuzidisha uzao wako. Nilikuwa nasoma Biblia, kuna kabila fulani anasema Mungu alilifuta kabisa. Haujaiona kuna koo zimefutika kabisa, kuna familia zimefutika kabisa. Ni aina fulani ya mapigo, ni aina fulani ya laana, lakini Mungu anasema jina lako litaendelea kuwepo milele. Mungu atakufanya kuwa taifa. Wakati huo yuko peke yake, hajawahi kuliona ile taifa la Israeli tunaloliona sasa, hajawahi kuliona. Anataka kufanya familia yako kuwa familia iliyo bora. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Nina uhakika mpendwa, silaha yetu ni ahadi ambayo Mungu ametuahidia. Baki kwenye neno la Mungu, baki kwenye ahadi ya Bwana, endelea kumngoja Mungu. Mungu anakwenda kukufanya kuwa taifa kubwa. Mungu anaenda kuikuza familia yako. Mungu anaenda kuiongeza familia yako. Mungu anaenda kuongeza watoto wako. Mungu anaenda kuifanya kuwa familia iliyo bora. Ile mbegu ya sadaka, ile mbegu ya utii kwa Bwana inaenda kuikua kwa ndani yako. Watazaliwa wanasheria wakubwa, watazaliwa maprofesa wakubwa, watazaliwa watu wakubwa katika taifa hili. Inategemeana na mbegu ya neno la Mungu, inategemeana na utii ulionao. Utii wa Ibrahim ulipeleka baraka kwa Isaka, ukapeleka baraka kwa Yakobo na vizazi vyao vyote. Hata leo hii wamebarikiwa kwa sababu babu yao walitii kwa Bwana. Haleluya! Wekeza. Narudia tena, ulivyo, kuna mtu aliomba ndio maana uko kanisani leo. Kuna mtu aliomba ndio maana uko mahali hapo. Wengine tungekuwa tumepotea, tumekengeuka. Walikuwepo watu walioomba, walikuwepo watu waliotoa sadaka, walikuwepo watu waliotuelekeza kwa Bwana. Mbegu uliyo nayo ndani yako iendelee na kwa uzao wako. Taifa. Lakini jambo la pili anasema nitakubarikia. Nimelieleza kwa undani maana ya baraka. Maana yake kila utakachofanya kitafanikiwa. Kila utakapokwenda mkono wa Mungu utakuwa na wewe. Kila utakachofanya Mungu atakutia nguvu, atakuimarisha, atakufanikisha. Jambo la tatu anasema atalikuza jina lake. Anasema nitalikuza jina lako. Tunapoongelea jina, maana yake ni utambulisho wa mtu. Inawezekana kuna majina yanafanana, lakini kwenye ulimwengu wa roho yanabeba kitu tofauti. Inategemeana jina umelikabidhi kwa nani.
Jina limebeba neema na baraka za mtu. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo 32 utagundua Mungu anambadilisha Yakobo jina lake kutoka kuwa Yakobo, anamwambia utaitwa Israel. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema tutapewa jina jipya litaandikwa. Ufunuo 2:10. Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba. Kwa jina limebeba kitu hicho. Sasa ndio maana Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa sababu kwenye jina kumebeba kitu. Ndiye Mungu mwenyewe akasema msilinajisi jina langu. Ninakuombea wale waliofukia jina lako, Mungu alifukue jina lako. Kama jina lako halikumbuki, Mungu alikumbuke. Jina lako limefutika, jina lako limechafuliwa. Ndio maana hata ukienda kwa waganga sasa, nitajie jina lake. Jina yale yamefukiwa, yamechafuliwa, yamenajisika, hayapo tena. Ufunuo anasema una jina la kuwa hai, lakini umekufa nafsini mwako. Yaani uko duniani lakini iko kwenye hesabu ya waliokufa. Yaani unaishi duniani lakini uko kwenye hesabu ya waliokufa. Jina lako limeondolewa kwenye orodha. Ndio maana hata kwenye familia hawakukumbuki. Labda itokee tu bahati mbaya, watapanga mipango na nini, na wewe upo. Wakati mwingine wewe ndio uko karibu kabisa, hawakukumbuki. Biblia inaisoma anasema damu ya Yesu aliyechinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ina uwezo wa kufanya kazi. Kumbe hii damu inakwenda hadi kwenye misingi ya familia, mahali walipoharibu, walipofanya matambiko, inakwenda inafukua kila kitu. Ndio wakati wa kukumbukwa na Bwana. Yaani katika kitu nataka uingize kwenye maombi, jambo hili uliweke kwenye maombi mpendwa. Lakini jambo lingine analosema, anasema nitakufanya kuwa baraka. Mwanzoni anasema nitakubariki, lakini baadaye anasema nitakufanya kuwa baraka. Hauwezi kuwa baraka kama mwenyewe hujabarikiwa. Hauwezi kuwa na majibu ya watu wengine wakati ya kwako yamekushinda. Nafunga kazi, anasema atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Niki baraka za Mungu zikiwa juu yako hakuna mtu wa kukulaani. Kwa hiyo jifunze kujitamkia baraka. Futa kila uchafu na maneno mabaya. Walio na Bwana hawalogeki, hawalaaniki. Baraka za Mungu ziko juu yao. Atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa hiyo yeye ni baraka tu. Kuna baraka ambazo Mungu amekwisha kuachilia, kuna baraka ambazo watu wanamtamkia yeye. Kila siku anatamkiwa baraka. Twende Mwanzo 15, tuanzie mstari wa 5 na wa 6. Tunavipata kwa imani. Zile ahadi za Mungu tunazipokea kwa njia ya imani. Unapokuja kanisani, nataka nikufundishe kitu, wewe unakuja kupokea. Unakuja kupokea ahadi za Mungu kwako, na tunazipokea kwa njia ya imani. Imani ni mkono unaotuwezesha kupokea kutoka kwa Bwana. Ukutane na uso wa Bwana. Yuko Mungu aliye hai. Unajua tuna haki ya kupokea baraka zote zilizokuwa ndani ya Ibrahimu. Natamani zidhihirike na zitimie kwako.